KRA.
Wakati
Amesign Muhoroni Youth. Hapo ndo tulijuana, tukapendana, tukakuja tukafanya harusi 2020, 2015.
2015.
That is May 2nd 2015. Alikuwa tu sawa anacheza mpira yake, akatoka Muhoroni akaenda Ulinzi Stars, akatoka Ulinzi Stars akaenda Western Stima, Western Stima akaenda FC Leopard, FC Leopard akaenda Sony Sugar, Sony Sugar to KRA.
Ulinzi Stars, yeah. FC Leopards, yeah. Wakati ulikuwa ni Ushuru.
KRA ilikuwa inaitwa Ushuru.
Ya Kenyatta.
Yes. Akatoka Ushuru ndio akaenda Talanta. Talanta ndio sasa hii matatizo ilianza akiwa bado ako kwa contract na Talanta.
Oh, haya alitoka Ushuru akaenda Talanta, Ndio akaanza kuonekana kwa mgonjwa.
Talanta FC, yeah. Ndio akaanza kuonekana mgonjwa.
Ilikuwaje? Mtu anaanza kutu kuuma kichwa ama ilikuwaje? Dalili zilikuwa zipi za mapema?
Dalili ilianza ni kama anashikwa na homa. Si sauti ilikuwa inaisha. Tunafikiria maybe sauti inaisha ile Yeah, alafu hiyo wakati corona ilikuwa ndio ilikuwa inaanza.
Labda kwa sababu ya sore throat.
Watu wengi, yeah, watu wengi wakafikiria ni 2020.
2000. So 2020, yeah.
Watu wengi wakafikiria ni hiyo corona.
Effect. Side effects za corona.
Yes, akapimwa corona kupatikana nayo. Tukasema wacha tumtibu na hizi kuchemsha hizi jinja, ndimu hizo.
Ndimu, eh.
Lakini haikuweza. With the time nini sauti yake ilikuwa inaenda.
And okay, mara moja ingepotea kabisa.
Haikupotea kabisa.
Anaongea kwa mbali.
Pole pole tu. Pole pole tu ilikuwa inaenda ikienda.
Okay, didimia pole pole.
Yeah, ilikuwa inadidimia tu hivyo pole pole.
Na mwenyewe alikuwa anasema anaumia mali.
Hapana. Kuna wakati after hapo, kuna wakati alipigwa na malaria, alikaa sana bila kupona. Alipigwa na malaria ingine yenye hata sisi tulishtuka.
Hajaitokea.
Yenye haijai, So kutoka hapo sauti ikakuja ikakuwa tena ikazidi kupotea. So hapo ndo tukaambiwa hebu muangalie shida inaweza kuwa ni nini. Hiyo tatizo yake ya kukosa kuongea.
Kuongea, mwende mwa address mapema.
Ndo tukaanza kufuatilia, nikampeleka hospitali. Tukaenda akapimwa, tukaenda akapimwa kila kitu, ndo akapatikana kuna motor neuron disease. Hii motor neuron sijui nitaelezea aje kwa Kiswahili, but ni inaitwa aje na Kiswahili?
Ina affect what?
Ina affect nerves.
Nerves, yeah.
Yeah, ina affect nerves.
Zile mishipa.
Mishipa, yeah, ina affect nerves, pole pole inakula nerves pole pole, but daktari alituambia haina matibabu, but hatukuamini hiyo. Ndio maana tukataka kwenda for further treatment huko nje. So tukaangalia vile tutaenda India. Fedha zikapatikana, tukampeleka India. Kule India pia wakapata the same. Alikuwa diagnosed na motor neuron disease.
Na hiyo kitu iko na early stage ama ikianza ni huwa tu ni hivyo, ina early stage?
Inaanzanga tu pole pole ikienda ikididimia.
Na hali yake afya labda alikuwa ameanza kupungua kukonda kidogo ama ilikuwa tu
But ugonjwa wenyewe inakufanya unapungua.
Oh.
Juu unajua inaharibu hizo mshipa.
Mishipa.
Sasa
So India pia mkaambia kuna matibabu.
India pia wakatuambia hakuna matibabu. Tunaweza imanage peke yake. Kumpeleka hiyo physiotherapy, kumpatia supplements, dawa zake. Hivyo ndo alituambia.
Reaction yake ilikuwaje after kusikia sasa matokeo India?
Kwanza kabla tukuje tumwambie na daktari, juu unajua niliitwa peke yangu kwanza, nitaichukuliaje kama nimepata ni Yeah.
Ni kama kufanya guiding kwanza.
Nikaambiwa hakuna. Mi nilisema nitakubali tu, lakini ye mwenyewe pia tutamuelezea ndio pia yeye ajikubali. Unaona? So kuenda kule daktari akaniambia twende tu tumuongeleshe polepole, tumwambie results zimepatikana kama vile zilipatikana Kenya. So from there tukaichukulia
Kwamba ni sehemu ya maisha yake sasa, tuikubali.
yani tuikubali, ya, Tuikubali.
Lakini wakati angetembea,
Alikuwa anatembea, alikuwa anakula vizuri, Yeah.
anakula vizuri, lakini sauti inatoka kwa mbali.
Kumsikiza ndio ilikuwa shida, but alikuwa anatembea vizuri, alikuwa anajikulisha vizuri. So after kutoka India tukarudi Kenya, hapo ndio tatizo tena ikaanza. Kuna wakati hakupata dawa zake hizo zenye tuliandikiwa. Kwa, yeah, tulikaa bila yeye kutumia dawa.
Hazipatikani hapa Kenya ama bei iko
Saa zingine hizo dawa bei iko juu na saa zingine hazikuwa zinapatikana hapa Kenya.
Na wakati huu Talanta inasemaje timu? Alikuwa sha contract nayo ama imeisha?
Hiyo wakati bado contract ilikuwa ina run. But sasa si Mpira wa Kenya.
Mpira wa Kenya tunaujua. Mpira wa Kenya si timu moja, ni karibu timu zote hata Kenya wanajua kwamba kuna matatizo hapa kule. Na kile Rich anajaribu kuambia wale wanamsikiza na kuelewa ni kwamba alimjua ndugu yetu Otuoma hata kabla awe mgonjwa.
Awe mgonjwa.
Walifanya harusi akiwa mchezaji bado, tangu akiwa Muhoroni, akija Sony Sugar, akija AFC Leopards, akienda Ushuru mpaka akienda Talanta. Mlikuwa pamoja nayo tayari mshafunga ndoa.
Kweli.
Na kuna cheti mko nacho.
Niko.
Familia kwao wanakujua kule kwao.
Wananijua.
Na kule kwenu pia wanamjua.
Wanamjua.
So hata wazazi wake wanakujua.
Vizuri sana.
Ehe. Sasa hivi tuzungumzie hali yake hivyo, ulipomweleza mwenyewe kwamba umesema kwamba ugonjwa hauna tiba, alisema reaction ilikuwaje?
Amesign Muhoroni Youth. Hapo ndo tulijuana, tukapendana, tukakuja tukafanya harusi 2020, 2015.
2015.
That is May 2nd 2015. Alikuwa tu sawa anacheza mpira yake, akatoka Muhoroni akaenda Ulinzi Stars, Akatoka Ulinzi Stars akaenda Western Stima, Western Stima akaenda FC Leopard, FC Leopard akaenda Sony Sugar, Sony Sugar to KRA.
Stars, yeah. FC Leopards, yeah. Wakati ulikuwa ni Ushuru.
KRA ilikuwa inaitwa Ushuru.
Ya Kenny Kenyatta.
Yes. Akatoka Ushuru ndio akaenda Talanta. Talanta ndio sasa hii matatizo ilianza akiwa bado ako kwa contract na Talanta.
Oh, alitoka Ndio akaanza kuonekana kwa mgonjwa.
Talanta FC. Yeah. Ndio akaanza kuonekana mgonjwa.
Ilikuwaje? Mtu anaanza kutu kuuma kichwa ama ilikuwaje? Dalili zilikuwa zipi za mapema?
Dalili ilianza ni kama anashikwa na homa. Si sauti ilikuwa inaisha. Tunafikiria maybe sauti inaisha ile Yeah, alafu hiyo wakati corona ilikuwa ndio ilikuwa inaanza.
Labda kwa sababu ya sore throat.
Watu wengi wakafikiria ni 2020.
So 2020, yeah.
Watu wengi wakafikiria ni hiyo corona.
Side effects za corona.
Yes, akapimwa corona kupatikana nayo. Tukasema wacha tumtibu na hizi kuchemsha hizi ginger, ndimu hizo.
Ndimu, eh.
Lakini.